Asante sana. Ndugu zangu wanahabari, sisi tuliopo mbele yenu ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira. Tuko hapa leo kukagua mradi huu mkubwa wa uchimbaji wa maji ambapo hiki kisima ambacho kinachimbwa hapa kitakwenda mita 300. Tumekuwa na vikao mbalimbali tukijaribu kuiuliza wizara kuona hatua ambayo wameifikia kuipatia Dodoma, jiji la Dodoma maji. Kama mnavyofahamu kwamba tuna upungufu wa maji katika jiji la Dodoma kiasi cha lita milioni 65. Ipo mipango mbalimbali ambayo serikali inafanya, moja ikiwa ni kuleta maji kutoa ziwa Victoria yafike hapa, mipango inaendelea. Lakini tuna mpango wa pili ambao ni wa kuleta maji kutoka bwawa la Farkwa ambao tayari tumesha saini mkataba kwa ajili ya usanifu na ujenzi. Lakini hiki kinachoendelea hapa ni mpango wa muda mfupi. Tuliagiza wizara iweze kutafuta mpango wa muda mfupi, hasa kuchimba visima, kwa sababu Dodoma ina maji mengi chini. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hapa ni mwendelezo wa uchimbaji wa visima katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma ili tuweze kupata maji. Kwa hiyo naishukuru kwanza serikali inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha, lakini waziri wetu Aweso ambaye pia halali kuhakikisha kwamba Dodoma inapata maji. Kazi yetu hapa ilikuwa ni kuhakikisha, je, ni kweli yale ambayo tulikubaliana yanafanyika? Tumekuja hapa tumeshuhudia, tunaona kisima kinaendelea kuchimbwa. Sasa rai yangu kwa wizara, haya mambo yaende kwa spidi, wasilale, kwa sababu kama mnavyoona mji wa Dodoma unaendelea kukua, nyumba zinaendelea kujengwa na uhitaji utaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo tuombe wamalize kwa muda mfupi, ili wakati tunaendelea kusubiri haya maji ya vyanzo vikubwa kwenye mabwawa ya kimkakati ya Ziwa Victoria, hivi visima vitusaidie kupunguza maji. Hata kama wataongeza 20%, 30%, tutakuwa tumesogea.
Mimi mshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati kwa kuweza kututembelea katika miradi hii. Wamekuwa wakitufuatilia pamoja na kwamba walikuwa wajaja mara kwa mara, lakini walikuwa wakitufuatilia kujua mwenendo wa mradi huu umefikia wapi. Kwa kweli na sisi tuwashukuru sana, na tumefikia asilimia 93, na lazima tuseme kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa lazima wananchi waanze kuona matunda ya mradi huu. Wananchi wa Nzuguni lazima waanze kuona matunda ya mradi huu, kwa sababu kwenye hatua za mwisho za kuanza kuwapatia maji wakati hatua za ukamilishaji zikiendelea. Kwa hiyo kwa haraka labda niseme kabisa kwamba uchimbaji wa visima ulishakamilika kwa awamu ya kwanza. Miundombinu ya kuweza kusafirisha maji hayo imekamilika. Miundombinu ya kukusanya maji imekamilika, lakini bado kwenye tenki la mwisho ambao tunalifunga, ambao naamini ndani ya muda mfupi na litakuwa limekamilika. Lakini sambamba na hilo tuna mradi wa kuongeza visima vingine vitano katika eneo la Nzuguni, na wenyewe tumeanza uchimbaji, tushachimba visima viwili. Maji yatakayopatikana yataongeza nguvu katika eneo hili ili maji haya sasa yaweze kufika mbali zaidi. Lakini tuna mradi mwingine wa uchimbaji wa visima virefu vya mita 300 kila pilot, ambacho ni maelekezo kabisa mahususi ya kamati yetu kwamba lazima tuendelee kutafuta maji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mji wa Dodoma unaendelea kuwa salama, pamoja na mipango ile mingine ya Ziwa Victoria na Farkwa ikiwa inaendelea. Kwa hiyo tayari tumeanza kutekeleza na kamati imeweza kujionea kwamba tunafanya nini. Mtambo wa uchimbaji uko pale site unaendelea, na tukipata maji manake tunaenda kuchimba visima vingine vingi ambavyo vitaweza kutupatia maji ya kumaliza tatizo la Dodoma wakati mipango mingine mikubwa ikiendelea. Sisi hatuna zaidi ya kusema zaidi ya kushukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutupatia fedha za kutekeleza miradi hii, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru serikali yetu na tunaamini haitatupa mkono na itaendelea kutusaidia kama DUWASA, kwa sababu jiji la Dodoma linakuwa kwa kasi, na kamati yetu itaendelea kusimamia kwa ukaribu kuona progress na yale ambayo tumekuwa tukielekezwa kwamba yanafanyika kwa wakati. Mwanzoni ilikuwa mwezi wa 8 kwa sababu tulisaini mkataba tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 na tulitakiwa tukamilishe mwezi wa 8 ndio, lakini kwa sababu ya taratibu za fedha walitakiwa walete zile performance bond, lakini pia na advance payment guarantees. Kwa zile process za kuprocess benki baada ya kusaini mikataba zilipelekea tuka delay for 2 months, ndio maana ikaja mwezi wa 10. Kwa hiyo ndio maana tunasema tulikuwa tukamilishe mwishoni mwa mwezi huu, lakini ukiona kazi iliyobakia haitoshi hata kuku kumeza punje. Tunaweza kusema kwamba imebakia muda mchache sana kukamilisha hili tenki kwa sababu ni la kufunga. Inawezekana ndani ya siku 7 likawa lishakamilika hili, lakini kabla ya siku 7 hizo wananchi ndani ya masaa 24 yajayo wataanza kupata maji haya.